Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion, in short naitwa Heart. Wacha niseme hivi. Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Tanzania. Na hii wacha nikuambie, hakuna dunia mzima mahali kanisa ya mashetani ilifungwa kwa sababu ya kodi. Lakini kama Kenya ndo kanisa ya mashetani inafungwa kwa sababu ya kodi. Je, Suluhu Hassan, wewe ni nani? Tusikuzuilie kukanyaga kwa taifa letu. Unajaribu wewe kutaka kulecture nchi yetu. Unajaribu wewe kutaka kusema ati Wakenya tumekuja kuharibu nchi yako. Kama Kenya, dunia mzima, Kenya imeingia kwa historia kanisa la mashetani kuwekwa kifuli kwa sababu ya kodi. Suluhu Hassan, wewe ni nani? Wewe ni nani? Kama mashetani hawa ndo tulikuwa tunaambiwa ndo mabilionea, hao ndo wanakopesha mpaka mataifa ingine serikali, lakini Kenya yetu tumefungia mashetani mlango wa kanisa kwa sababu ya kodi ya kanisa. Wacha tukuambie, wacha tuseme hivi. Ile kitu mimi nataka niseme hivi. Hatutakubali ati mtu anatoka kule nje ati anakuja kulekta nchi yetu. Anatoka kule nje anakuja kutukana taifa letu. Anatoka kule nje anakuja kudhalilisha viongozi wetu na taifa letu. Hatutakubali hiyo, na tumeikataa kama Wakenya na hatutairuhusu. Hii Kenya ni nchi yenye wazalendo sana. Ati mtu anakuja kutuambia hapa hivi, sisi kama tumeingia kwa kitabu ya historia, tangu lini kanisa ya shetani ikafungwa? Tangu lini? Tangu lini? Saa hii ndo tunawaambia imefika wakati shetani sasa anarudi chini, Mungu anainuliwa juu. Saa hii imefika, sasa imefika wakati mahali walisema sasa shetani yako gerezani. Saa hii sasa ndo shetani amewekwa gerezani Kenya. Shetani hapa Kenya amewekwa gerezani. Na tutasema hivi. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie hivi, mahali imefika, sisi hatuchezi. Hata kama ni shetani tunapita naye pwa, tunapita naye kwa mateke kama mpira pale kiwanjani. Na hii ndo Kenya ambayo iko. Hii si Kenya ya kuchezewa. Hii ni Kenya ambayo imeingia kwa historia. Imeingia kwa historia. Na ndo kwa maana tunasema mashetani either watii ama wataona cha makuni. Hizi makanisa ambayo unapata zinaenda kuinamia mashetani, tunaenda kuzifunga zote. Zote zinaenda kuwekwa vifuli. Maana sisi Kenya haitakuwa mahali pa kuabudu mashetani, itakuwa mahali penye ni Mungu wa kuabudiwa. Na tutafunga hizi makanisa. Bora tujue tu kanisa inaabudu shetani, tunaiweka kifuli. Bora tujue tu kanisa inaabudu shetani, tunaiweka kifuli. Bora tujue tu mchungaji yeye ni wa shetani, tunapambana na yeye. Saa hii ndo tunawaambia imefika mahali shetani hana lake. Imefika mahali shetani hataongea. Imefika mahali shetani tunamweka kwa minyororo na tunamfunga. Maana walisema shetani yako kwa minyororo. Sasa nchi ya Kenya ndio inaonyesha shetani sasa ako kwa minyororo. Saa hiyo tutakubali. Ati sasa ati watu tunaogopa hapa hivi. Ati shetani anakuambia uingie kwake akupee mali. Sasa kama shetani mwenyewe ndo kanisa imefungwa atakupea mali gani? Sijiulize. Hii mali atakupatia si ni kama kukuita mwende mfungwe pamoja. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, Kenya imeingia kwa kitabu cha historia kufungia shetani mlango kwa sababu ya rent, na tutazidi kufungia mashetani. Hata Samia Suluhu tunakufungia ukanyagi kwa nchi yetu, tunakufungia ukanyagi hapa, hautakanyaga hapa, na ubebe hata viwete vyako vyote uende navyo, hatuvitaki. Saa hii na hizo mahindi zako zenye zimeoza pia zibebe, zinatuozesha hapa bure meno, hatuzitaki. Kwa hivyo hii ni historia kubwa. Unakuja kutuletea hapa GMO. Sisi hatutaki GMO. Beba GMO ukienda nayo. Unakuja kutupigia hapa kifua. Ati sijui utanyang'anya. Hizi ma GMO zenye zimefanya watu wamefura mpaka mapotindo ziko kwa tumbo tu.
Sasa sisi tunasema hivi, hatuwezi kubali ati mtu anakuja kutuambia hapo. Hata kwanza for information, GMO imefanya hata mpaka wa Tanzania hata ni kama tu hata nisiongee hilo sababu inaumiza. Kwa hivyo nataka niseme hivi, sisi Kenya tumeingia kwa kitabu cha historia kufungia mashetani mlango kwa sababu ya rent, na bado tutawafungia, tutawafungia juu ya rent, na mashetani tutawafungia bado juu ya rent, na tustuki. Wewe pastor, hata kuna mapasta wengine hapo wanaongea ongea, tunawaangalia. Tuna wengine wenye wanapiga watu hapa makofi, ati mshirika analala, unapiga mshirika kofi. Tukijua tu tutafunga makanisa za wale ambaye tunajua wanainamia shetani. Hata kama ni ng'ang'a tutafunga yote yote, tutafunga, iwe nani, iwe ng'ang'a, iwe nani, bora tujue tu wewe unainamia mashetani, kanisa yako tunaiweka vifuli. Na mimi nataka niseme hivi, huyu mama mwenye anakalia kiti ya marehemu Magufuli naye abaki aheshimu Kenya. Asipoheshimu Kenya, hautapita kwa mpaka wa Kenya, utabakia tu huko kwako Tanzania huko, na huko pia utang'olewa, utang'olewa tu na utakuja kuamini. Kama sisi Kenya tunaenda kupiga kura Uganda, hata hapo utakuja kupiga kura na tukutoe. Asante. Yako bado Mkenya atakula bila mahindi yako. Sisi hatushtuki, hatutakubali ati unatutusi alafu unatutishia. Who are you? We ni mwanamke tu, hautatishia Wakenya. Wakenya tunajielewa na Wakenya tunajijua, na Wakenya sisi hatutishikangi. Kama unatishia Wanatanzania watishie huko, wacha kutishia Kenya. Tunakuambia toa jina Kenya kwa mdomo kama vile ulitoa mdomo wako kwa matiti ya mama yako. Toa hiyo, toa jina, toa hiyo. Mimi nakuambia nimesimama. Hii mambo kuja kutukana Wakenya. Sisi hapa hivi tumeruhusu watu wa nchi yako wako na sisi hapa. Hatuna vita na hao. Unakuja kutaka kutudharau sisi wa Kenya. Tunakuambia Mama Suluhu Hassan, wewe usifikiri sisi michezo yenye unacheza huko na kina Diamond ndio utacheza na sisi kama Wakenya. Usijaribu ukacheza na sisi, cheza na kina Diamond huko. Ukiwapeleka State House yako, ucheze na hao, usicheze na sisi. Ni jambo la uchungu sana. Sisi hapa hivi.